Na mimi nakumbuka yuko mama mchungaji mmoja tukiwa wainjilisti wa vitabu na yeye. Tumetembea mpaka tumechoka sisi vijana wakati huo. Yeye ni mtu mzima kabisa. Ni mke wa mchungaji. Mume wake ameshalala usingizi wa mauti sasa hivi. Lakini amechoka akasema tulikuwa vijana watatu wainjilisti wa vitabu. Yeye alikuwa mama. Tumetoka vijiji vya mbali. Na muda ule magari yameshapita. Hapo na kueleza ni huko Majita huko. Msema vijijini. Akasema wanangu, sidhani kwamba nitafika. Miguu yote inauma. Lakini wakati tunajua kabisa hapa hawezi kuwepo usafiri wowote hapa. 90 na kitu hapo. Tukakaa pembeni tukasema huyu tutamfanyaje huyu mama? Baadaye akasema hebu tuombe Mungu, tunaomba utuletee gari, maana wewe haunaga basi tu, una magari ya kawaida mengine na mabasi. Utuletee hiyo gari tupeleke mpaka nyumbani. Kwa jina la Yesu, amina. Unajua tuko wanne pembeni mwa barabara. Alipomaliza tunaanza kutembea tu hivi, ikaja Land Cruiser. Hatukusimamisha. Ikasimama ikauliza, mnaenda wapi? Tukasema tunaenda mahali fulani. Wao walikuwa wanaishia kijiji cha nyuma. Walisema ingieni tutawapeleka alafu turudi. Tukawa tunaelengezana tu na wenzangu hivi. Nasema imekuja gari. Hakuna hata shilingi ya Kitanzania tulitoa. Ile nafikiri ilikuwa Land Rover kabisa, Land Cruiser. Ila sijui kama walirudi ama nayo ilikuwa imetoka kule juu. Hiyo msiniulize. Ila ninawaeleza tu kwamba kuna vituko vingine Mungu anafanya maisha.